Le président du Baraza intercommunautaire des jeunes. Concernant question de rentrée scolaire ou de reprise des cours et dont les parents interdisent leurs enfants de ne pas fréquenter les lieux scolaires, moi je peux dire que bon, l'éducation est impartiale, donc c'est quelque chose qui n'est pas, qui est apolitique. Je peux inviter tout le monde d'emboîter les pas, de laisser les enfants d'aller étudier malgré toutes les conséquences possibles. Alors, premièrement, sur ce qui est des conséquences, ce qui étonne aux parents de ne plus vraiment laisser les enfants. Vous voyez avec le climat politique. Le climat politique aussi, quand les élèves se trouvent en classe, soit ils attendent des crépitements des balles, des bombes, je ne sais pas quoi. Ça peut aussi traumatiser l'enfant, ça peut aussi traumatiser un enseignant. Mais de grâce, j'invite la sécurité sur le lieu scolaire et j'invite aussi les parents de laisser les enfants d'aller à l'école. Parce que l'école en soi, c'est l'UNESCO, c'est quelque chose qui est gracié et qui est... Tout le monde a le droit de fréquenter les lieux scolaires qui est apolitique.
Ni mwalimu Mtakobanjira Marijane, nikiwa mwanamemba wa shirika la raia, membre de mouvement Rien sans les femmes et puis femme leader mu territoire yetu ya Uvira na mairie. Wazazi nawaza wako mu hali yenye wenyewe hawajielewi, kwa sababu kuma réseaux sociaux kunakuwa ma message kila siku zinaongea kitofauti. Utasikia hii nasema hivi, hii nasema hivi, huenda utasikia vita itaanza tariki fulani, tariki 15 hakuna mtu atatoka nje. Hasa unaona wazazi wanakuwa na ile wasiwasi ya kuwaza kama huenda anaweza tuma watoto kwa masomo au balisha aenda, kisha kunakuwa hali fulani ambayo inaweza jitokeza, watoto wanaweza kupotea, watoto wanaweza kuvunjika, watoto wanaweza kufa. Hiyo yote inakuwa inatia wasiwasi ndani ya mawazo ya wazazi. Ni kwamba kulingana kwanza na formation tulikuwa tunafanya sasa hivi kutoka Groupe Milima za Mingika na GIZ, wanaonyesha kwamba inabidi tukimbie ile mahabari tofauti yenyewe inatokea kwa réseaux sociaux yenyewe haina msimamo kamili na nani mwenyewe ameisukuma.
Mimi ni Aimable Iranzi, niko mkaaji wa kata Nyamilima. Hakika tuko tunashangaza mshangao mkubwa kuona wazazi hawajui kutuma watoto kwa masomo, na japo inajulikana ya kwamba kalenda ya masomo wala calendrier ya masomo ni siku 220, na wazazi wajue kama gouvernement ya Kongole haitaongeza masiku juu ya watu wa Uvira tu.
Kitu naweza kuambia wazazi ni kukuwa makini, wanaangalia kitu gani kitatufaidisha, kwa sababu unakuta saa watoto wanaikala nyumbani, watoto hawasome na watoto ndio wako wanapoteza, na wakati wanapoteza ni sisi wazazi tunapoteza.
Ni wajibu wetu kutuma watoto masomo ili tupashe turespecte ile calendrier scolaire. Kwanza ni kutuma watoto shuleni.
Kilicho muhimu ni wazazi tuchunguze, tupiganishe kujua message kamili ni gani na sécurité ya wale watoto iko mu mikono ya nani, juu hapo mzazi atakuwa deja anakuwa na assurance ya kujua ke mtoto anaenda na watarudia na hakuna vurugu yoyote ambayo itaweza ikatokea.
Leo mimi najua tuko na usalama mwingine, najua ile wakati ya février shida zilikuwa mingi sana, lakini tulijitahidi tukatuma watoto shuleni na wakasoma. Sasa leo tunaona leo hakuna masasi mwingine, hakuna hitilafu lolote, na ndio maana ningependelea kuambia wazazi wenzangu watume watoto kwa masomo.
Donc la recommandation aux parents ni vraiment tujikaze, tutengeneze habari za kamili zenye zitatusaidia kuelewa vizuri nini ifanyike kusudi watoto wetu wasipoteze programme za masomo.
Na kwa kupita na shukuru sana masomo zimoya ambazo zilishafungua milango na watoto walishaanza soma tayari. Naweza soma sawa vile Complexe Scolaire Nuru, nilipita pale nikaona watoto wamoja wako wanasoma, na STI na zingine masomo ambazo zilishaanza recevoir watoto na kufundisha. Tunashukuru masomo hizo, na ndio maana tunasema vraiment wazazi wajikaze, wajikaze, watume watoto kwa masomo, année isikuwe blanche pour les enfants. Na calendrier ni hiyo hiyo, haitageuka, hawataongeza masiku, ni siku 220 ndiyo kalenda ya masomo.
Ni Jacques Muzungwa, directeur wa Conscience de Gandhi. Baadhi ya wazazi wenyewe ngali wana sita kusukuma watoto kwa masomo. Mtizamo wangu ni kama ni watu wenyewe wanadanganyiwa na watu wako wanawaza mbalimbali na gisi kawaida ya masomo iko, paske masomo haiambatanike na siasa, masomo iko politique, na ndio maana uliona hata wa mwalimu wa hapa Uvira kwenye deja uko libéré na M23 walipokea, walitoka franga zilitoka Kinshasa na Goma ni vile na Bukavu ni vile. Alors kama huko watu wenyewe wako wanadanganya wazazi kama sio watoto kwa masomo, wanawaza kama ile ni mzuri. Alors sisi tunaambia wazazi kama atuka haiko décision mzuri, parce que ni décision ya sie peke kujirudisha nyuma, ni kurudisha watoto wetu nyuma. Pourquoi? Parce que kukataza watoto kwenda kwa masomo haiko njoo itabadilisha vitu. Ndio maana tunaomba vraiment watoto wenyewe wana sita sita wenyewe wangali wanahésiter kutuma watoto kwa masomo, ingefaa watume kwa masomo pour que année isitombe blanche. Or année ikitombe blanche itakuwa sisi watu wa ville ya Uvira njo tunajikosesha, alors que Goma bako banasoma, Bukavu bako banasoma.
Alors inafaa vraiment tuchanger msimamo na namna yetu ya kuwaza, parce que intérêt yetu ni kutuma watoto kwa masomo pour que hii mwaka isipotee, na watu wanajua kama trimestre ya kwanza inakuwa mrefu. Gisi watoto kwasha maliza trimestre ya kwanza, nadhani hivi mwaka inaisha, inakuwa karibu ya kuisha. Atuka tutuma watoto kwa masomo, parce que vingine vyote vya sécurité tout ça vinaangalia viongozi wenye tuko nao.